Walimu wa shule za msingi na upili wakiendelea kushikilia msimamo kuwa mgomo wao bado ungalipo. Mkewe Naibu wa Rais Kasisi Dorcas Gachagua sasa anawataka walimu kufanya mazungumzo na serikali ili kutatua changamoto zinazowapelekea wao kupanga kugoma kuanza wiki ijayo ambapo muhula wa tatu utakapokuwa unaanza rasmi.
Every person here is a product of a teacher, and it is a very noble job. And I pray for you that on Monday, God will help you to go to classes because of our children.
Akizungumza katika hafla ya mazishi eneo la Oloitoktok, kaunti ya Kajiado, Kasisi Dorcas amesema walimu wanatoa mchango mkubwa katika jamii na iwapo mgomo huo utaruhusiwa kufanyika, masomo katika shule za umma utalemazwa pakubwa. Viongozi wa kisiasa kutoka eneo hilo wameitaka tume ya kuajiri walimu TSC kutumia shilingi milioni 18.3 zilizotengewa tume hiyo kushughulikia matakwa ya walimu hao ili kuzuia mgomo huo.
Nataka kusema kwamba hiyo pesa ambayo ni 18.3 billion katika collective bargaining agreement ile walimu waliongea pamoja na ministry wakae chini, hatutaki watoto wetu waumie.
Hapo jana mkutano kati ya vyama vya KNUT na KUPPET pamoja na mwajiri wao TSC ulitibuka na kudidimiza matumaini ya kuzima mgomo huo unaozidi kunukia. Viongozi wa miungano hiyo wakiendelea kusisitiza kuwa mgomo wao ungalipo na utafanyika jinsi ulivyokuwa umeratibiwa.
We told them we are not calling off the strike. The strike is still on. Until we sit with those organs and until Teacher Service Commission give us response. And we agreed that teachers will receive the second phase of the amended CBA in arrears, but we are waiting to see.
Hata hivyo, mwenyekiti wa tume ya TSC Nancy Macharia anaamini wamepiga hatua katika mazungumzo na vyama vya kutetea maslahi ya walimu, kwani matakwa yaliyowasilishwa na walimu yameshughulikiwa, huku akiwarai walimu kutosusia kazi ifikapo Jumatatu wiki ijayo.
But we are the employer and we are saying the burning issue today and the one that had not been resolved until almost I don't know when was the one on CBA. The other issues have been addressed. We are therefore beseeching all our esteemed teachers to report to schools on Monday for the start of the third term.
Kati ya maswala ambayo walimu wa msingi na sekondari wanashinikiza kupata ni pamoja na nyongeza ya mishahara, walimu zaidi kupewa ajira za kudumu na kutelekezwa kikamilifu kwa muktaba wa maelewano wa mwaka 2021 kufikia mwaka 2025.
On Monday, 26th this month, nobody should step in schools. As teachers, we are demanding for our own rights. We want to be paid. And today we are saying, parents, do not allow your children to go to school on Monday because the strike is in force from on that day.
Solidarity! Forever. Solidarity!
Mary Kyalo, Undugu TV.